Kuna swali limekuja kutoka kwa Ana wa Japani. Swali kaka Eli ndilo hili. Hawa au Eva hakuchukuliwa kuwa mwenye dhambi kwa sababu yeye alidanganywa tu? Vipi kuhusu wale ambao watadanganywa na yule mwana mpotevu au mwana wa upotevu? Je, wataweza kukombolewa? Nasikitika kufafanua mambo kuhusu swali hilo kutoka kwa Ana. Ana, ninatumaini kwamba sitakukosea. Msingi wa hilo swali ni jambo ambalo si la kibibilia, jambo ambalo si la kweli. Hawa hakuchukuliwa kuwa mwenye dhambi kwa sababu yeye alidanganywa tu. Ingawa imenipasa kukubali kwamba yeye alidanganywa kwa sababu ni kulingana na Biblia, lakini hatuwezi kupata mstari katika Biblia ambayo inatuambia kwamba Hawa hakuwa mwenye dhambi au hakuchukuliwa kuwa mwenye dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Katika Biblia, neno dhambi imeandikwa katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 aya ya 4. Hebu tusome. Kila atendaye dhambi ana hatia ya kuvunja sheria, maana dhambi ni uvunjaji sheria. Dhambi ni uvunjaji sheria. Hiyo ni wazi. Palipo na sheria, na ikiwa utavunja sheria, basi unatenda dhambi. Je, hiyo ni wazi kaka Joseph? Hiyo ni wazi kaka Eli. Ambapo hakuna sheria, dhambi haiwezi tafsiriwa. Hebu tusome katika kitabu cha Warumi sura ya 4 aya ya 15, kwa sababu sheria huleta ghadhabu, mahali ambapo hakuna sheria hakuna makosa. Mahali ambapo hakuna sheria hakuna makosa. Ni wazi sana. Kwa hivyo dhambi ni uvunjaji sheria. Hebu tusome kwa Kihispania.
3:4, 1 Juan. Cualquiera que hace pecado traspasa también la ley, y el pecado es transgresión de la ley.
Kwa Kireno,
Todo aquel que practica o pecado también transgride a ley, porque o pecado é transgressão da lei.
Kwa hivyo ni wazi kuwa dhambi ni uvunjaji sheria. Lakini kuna kitu kingine ambacho kinaweza kuchukuliwa kama dhambi, kaka Jose. Ni nini hiyo kaka Eli? Kimeandikwa katika kitabu cha Warumi sura ya 14 aya ya 23. Inasema, lakini kama mtu ana shaka kuhusu kile anachokula, asile hicho kitu, kwa sababu hakula kwa imani. Kwa kuwa chochote kinachofanywa pasipo imani ni dhambi. Kwa kuwa chochote kinachofanywa pasipo imani ni dhambi. Hii inatumika kwa wale ambao wamekuwa na imani. Haihusu kila mtu mwingine. Kuna watu wale ambao hawana imani kwa sababu wao bado hawana ujuzi wa imani. Hawajapata kusikia habari yoyote kutoka kwa Bwana, kwa sababu chanzo cha imani ni kusikia kulingana na Mtume Paulo. Kitabu cha Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hiyo ni wazi kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hii inamaanisha kwamba wale ambao wamesikia na ambao wamekuwa na imani, kama wewe utafanya kitu nje ya imani, basi utakuwa ukifanya dhambi. Na hiyo ni aina nyingine ya dhambi, kitu kinachofanywa na wale ambao wamekuwa na imani na wamekifanya bila imani, basi wanatenda dhambi. Kwa hivyo kuna aina mbili za dhambi ambazo sasa tunazijua. Dhambi aina moja ni uvunjaji wa sheria, na dhambi nyingine ni kufanya chochote pasipo imani wakati tayari una ujuzi wa imani. Chochote kinachofanywa pasipo imani ni dhambi. Na kuna dhambi nyingine ambayo inaweza kuhesabiwa kuwa juu ya mtu katika Biblia. Hebu tusome kitabu cha Yakobo sura ya 4 aya ya 17. Inasema, basi mtu yeyote anayejua jema limpasalo kutenda, lakini asilitende, mtu huyo anatenda dhambi. Dhambi nyingine ni unapojua kutenda jambo njema, lakini usilitende, ni dhambi. Dhambi hii ni aina ya dhambi ambayo hutokana na wajibu.
Kaka Joseph? Vipi kaka Eli? Kwa sababu ni wajibu wa mtu mwenye ujuzi wa kufanya mambo mema ambayo anayajua. Hii inamaanisha wajibu, kwa sababu kuna watu wale ambao hujua jinsi ya kutenda mema, ambao wanajua yaliyo mema, lakini wao hupumzika tu au ni wavivu kwa kufanya hayo mema, kwa sababu wao wanahisi kuwa hawana wajibu katika kufanya hayo mema. Mungu wa Biblia anatufundisha kufanya mambo mema, mambo ambayo ni mazuri, na kuchukua faida ya wakati kufanya mambo ambayo ni mazuri. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6 aya ya 10, hebu tusome. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, hasa wale wa jamaa ya waaminio. Kwa hivyo nafasi ya kufanya mema ni jambo ambalo litaweza kukupa wajibu. Wakati ni katika wajibu wako mwenyewe, nafasi na uwezo, ni lazima utende hayo mema ambayo unayajua. Ikiwa utakataa kufanya hivyo, basi utakuwa ukitenda dhambi. Kwa hivyo, kuzungumza kulingana na Biblia, kuna aina tatu za dhambi. Dhambi ambayo ni uvunjaji wa sheria. Dhambi ya pili ni kufanya kitu nje ya imani wakati tayari una ujuzi wa imani. Ya tatu ni dhambi inayotokana na wajibu, kwamba unawajibika kufanya mema unayoyajua na kisha hukufanya, basi unatenda dhambi. Sasa Hawa au Eva kwa kiwango hii pia ni mwenye dhambi. Hakuna kitu kama hicho katika Biblia ambacho unaweza kusoma kuwa Hawa hakuchukuliwa kuwa mwenye dhambi kwa sababu alidanganywa. Yeye anajua kuwa ni haramu kwa Mungu kula matunda ya mti ulio katikati ya bustani. Kwa kweli, wakati nyoka alipomuuliza, "Je, ni haramu kwako?" Hebu tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 1 na kuendelea. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini ambao Bwana Mungu aliowafanya. Nyoka akamwambia mwanamke, "Ati kweli Mungu alisema, kamwe msile matunda ya mti wowote wa bustanini?" Mwanamke akamjibu nyoka, "Tunaweza kula matunda ya mti iliyoko bustanini, lakini Mungu alisema, kamwe msile tunda la mti ulio katikati ya bustani, wala msiguse kabisa, la sivyo mtakufa." Unaona hayo? Kwa hivyo Hawa anafahamu kwamba ni haramu. Kama ataila itakuwa uvunjaji wa sheria. Kwa hivyo chini ya kifungo hicho Hawa alikuwa mwenye dhambi pia, lakini yeye hakutenda dhambi nzito kama dhambi ya Adamu. Kwa nini? Kwa sababu Hawa, tia akilini dada Ana kutoka Japani, dhambi ya Hawa ni nyepesi kuliko dhambi ya Adamu. Labda utaniuliza, kwa nini? Wote wawili walikula, kwa nini dhambi ya Hawa ni nyepesi kuliko ya Adamu? Unaweza kukisia, kaka Josel? Ninadhani kaka Eli, kwa sababu Mungu alitoa amri moja kwa moja kwa Adamu. Ndiyo.